Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wangu, ndugu zangu katika imani na wale marafiki zangu mbalimbali katika Nadwa Online TV. Leo katika somo letu tutajifunza jinsi gani ya kuweza kuongeza kumbukumbu ama hifadhi katika masomo unayosoma. Imetolewa mfano Qur'ani, lakini masomo ya shule. Unahitaji kuhifadhi Qur'ani, unahitaji kuhifadhi masomo yako mengine mbalimbali. Unataka kichwa chako kuongezesha uwezo wa kuhifadhi, uwezo wa kutambua mambo, lakini unaweza kusema kuongeza hata kuchanganywa kidogo akili. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaenda kujifunza katika somo hili. Ndugu yangu, somo hili ni muhimu sana. Ina maana katika maisha ya kawaida binadamu usipokuwa na kumbukumbu, hujue mambo yako mengi utayaharibu. Wapo watu leo unakuta anatafuta pesa aliyakuwa amezishika mkononi, ameweka kodi ama ameweka password katika labda simu yake kasahau. Unakuta mwingine ameweka akaunti namba zake labda benki na sehemu nyingine unakuta amesahau. Kwa hiyo ugonjwa huu ni ugonjwa ambao watu wengi sana wanafilisika, ugonjwa huu ni ugonjwa ambao watu wengi sana wanapoteza vitu, lakini vile vile ugonjwa ambao watu wengi umeenda kuharibia katika 80% katika maisha yao. Lakini watoto wetu mbalimbali wanasoma katika mashule, unakuta mtu alikuwa anahitaji asome labda combination za science, lakini mwisho wa siku uwezo wake wa kufikiri au uwezo wake wa kuhifadhi akili zake kidogo zimezidi kushuka, ndio inakwenda kuwa na mambo mengi. Kuna watu wengi wanaamini kabisa kutokuwa kuwa na kumbukumbu ni matatizo ya kuto kuwa na shughuli nyingi, mambo mengi na vitu vingine, lakini kiukweli can be yes or no. Inawezekana ikawa ndio, lakini au sio, kwa sababu wako watu wamehifadhi Qurani, wako watu wamehifadhi Biblia, wapo watu wamehifadhi mavitabu mbalimbali, wapo watu wamehifadhi dunia, lakini vile vile kazi yake ni ngumu, na ukimuuliza mstari wowote bado kichwani hupo. Kwa hiyo kuhifadhi ni kitu kingine, lakini vile vile unaweza kushangaa wewe unahitaji kujifundisha Qurani labda kula Allah tu, kuna binafsi faraki umefunza umesoma hadi za ajabu, mwisho siku zote kesho unaamka umefeli au zimepotea. Kwa hiyo njia ziko sawa sawa, njia zipo, wanawachuoni wamezieleza jinsi gani kama unahitaji mambo yako uwe mwepesi, uweze kuhifadhi, kuzidisha akili na hifadhi na kujua elimu nyingi nyingi zikakaa katika kichwa chako, utakwenda kutumia njia hii insha Allah taala. Kuna qala Imam Ghazali, amesema Imam Ghazali ambao huyu ni babu yetu katika elimu ya tiba, fi khawasi al-Qur'ani, katika khawasi yake katika kitabu chake ambacho alikiandika yeye mwenyewe sawa sawa, aliwahi kusema maneno kwamba aliwahi kusema Imam Ghazali inna, akasema hakika inna man arada hafadh al-hulumi, mwenye kuhitaji kuhifadhi elimu sawa sawa, unajifunza mambo, unahitaji yale mambo ya kuyahifadhi sawa sawa. Qala Imam Ghazali inna man arada al-hafadh al-ulumi kulliha, elimu yeyote, hakuna categories yoyote kwamba uchukue elimu labda ya uganga sawa sawa, ama elimu fulani au elimu fulani, hapana, sio hivyo. Yani kulliha, elimu yoyote sawa, inaitwa ziyadatul aqli wal hafadhi wa quwwati al hifadhi. Ziyadatul aqli wal fahmi wa quwwati al hafidhi, ni kuzidisha sawa sawa, kuzidisha uwezo wako wa akili, lakini uwezo wa kufahamu mambo, lakini wa quwwati al-hafidhi, na ukubwa wa kuhifadhi sawa sawa. Hii aqwala ahimmati fil khawasi al-Qur'ani, ni hizi kauli za wale ahimmati fi khawaisi katika khawasi za Qur'ani. Kwa hiyo Imam Ghazali yeye alisema kwamba man arada al-hafidh al-ulumi kulliha wa daqiqiha wa jalaliha, sawa sawa, akasema falyaktubu fi inathi nadhif, basi atafute chombo kisafi kabisa, min awwal surati Rahman, aandike mwanzo wa surati Rahman, ni sura ya 55. Ataandika neno lenyewe ile aya ya kwanza ambayo inasema Ar-Rahman Ataandika allama alquran, khalaqa alinsan, allamahu albayan, ashamsu walqamar bihusban wanajmi washajar yasjudani. Ataandika aya ya kwanza mpaka ya sita ambao Arrahman, allama alquran, khalaqa alinsana, allama albayan, shamsu walqamar bihusbani wanajmi washajar yasjudani. Kisha akasema utaandika na aya inayosoma la tuharriki bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Sawa sawa. Thumma inna alaina bayana. Utaandika na hii surati Qiyama kuanzia aya yake ya 16 mpaka aya ya 19, yani na hiyo aya inaanza la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi mpaka thumma inna alaina bayana, ambao hii ni sura ya 75 kuanzia aya ya 16 mpaka aya ya 19. Ukishamaliza hapo utakuja kuandika na aya mbili za mwisho za surati Buruji, yani bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Utaandika hiyo hiyo sura 85 aya 21 mpaka 22. Sasa unaandika na nini? Unaiandikaje? Sawa sawa. Utaiandikaje ama utaandika na nini? Ndugu yangu, hii ni Nadwa Online TV, ni TV pendwa, ni TV bora. Hii tumesoma kauli ya Imati. Sawa sawa, hii ni kauli ya mtu wanachuoni wakubwa, lakini huyu ni mmoja. Tutakuja kusoma mwingine anasemaje, mwingine anasomaje, mwingine anasomaje. Kwa hiyo tuzidi kufuatilia hili somo insha Allah, tuende kuzidishana, kufunguliana mambo. Watu sasa hivi watu wengi tunahitaji kusoma, dunia inaendelea na sasa na teknolojia, lakini elimu zinahitaji ziwe ni nyingi zaidi kwenye kichwa cha mtu ili uweze kuangalia njia gani uweze kupita ili mradi insha Allah taala Mwenyezi Mungu aweze kuturuzuku kwa riziki zake. Sasa akasema atafaliyakum wa alika alaihi ma zamzam. Kisha utaweka mule maji ya Zamzam. Kwa hapo unachotakiwa utachukua zafarani yako ndio utaandikia katika kile chombo, ili mradi chukua labda sahani ya udongo au sahani ya bati, utaandika hiyo hizi zote nilizokuelekeza. Alafu hapo utakwenda kuweka maji. Sawa, utatia kwanza maji ya mvua mule, alafu uhakikishe umeweka na maji ya Zamzam biiznillah taala. Wamahbihi waskul wilidaka aman arada yahfizu kulli ma sami'a wa ma raha bi baraka al-ayati al-sharif. Kwa akasema atakunywa huyo mtu ambaye anahitaji kuhifadhi kullu ma sami'u, kila jambo analolisikia, wa maraa, na lile analoliona, bibaraka hadhi ayatu sharifu, kwa uwezo au kwa baraka au kwa utukufu wake alioupa Mwenyezi Mungu aya hizi tukufu sana. Ndugu yangu, somo hili ni zuri sana, somo hili ni kubwa sana. Usisahau kushare, kulike, kushare kwa ndugu zetu mbalimbali, kwa sababu sio mimi na wewe tu peke yake anahitaji kusoma. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla jambo lolote alichotutaka sisi wanadamu wake tuweze kujifunza. Ndio maana ukisoma katika surati Bakara 61 Mwenyezi Mungu asema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kwa hiyo ukisoma hizi aya mbili unaenda kuona elimu yoyote ili uweze kuhifadhi lazima, au elimu yoyote ili uweze kujua Mwenyezi Mungu atake kwanza. Kwa hiyo usihangaike, omba kwanza Mwenyezi Mungu, tumia hizi njia tunazokwenda na wanachuoni wetu mbalimbali, kwa sababu Allah ameweza kuwafungulia kama vile Adamu, Mwenyezi Mungu alimfundisha hadi malaika wenyewe wakashangaa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, akawaambia Akasema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya adamu ambiuni bi asma'ihim falamma ambahum bi asma'ihim qalu alam aqul lakum inni a'lamu ghaibi samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kwa hiyo ukisoma hivi vitu vinaenda kukuelekeza ni vipi utukufu wake Mwenyezi Mungu, elimu Mungu anaweza akakuhifadhisha katika kichwa chako, anaweza akakufundisha wewe kwenye kichwa chako pasina mtu yeyote kuweza kufahamu. Allah, hizo ni rehema zake mwenyewe anazijua. Kwa hiyo ukisoma hapo kumbe unakuja kujua kwamba tumia hizi njia insha Allah, andika, soma Qur'ani, soma biology, soma chemistry, soma history, soma geography, soma uganga, jaza matalasimu, fanya unavyojua wewe mwenyewe, kwa sababu elimu yote Mwenyezi Mungu amezifundisha yeye mwenyewe. Sawa sawa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala. Sasa ndugu zangu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment, na ili somo letu nipenda sana. Kwa hiyo andika hizi sura ama hiyo andika hii sura hii, aya hizi nilikuelekeza ndio hizi ambazo unaziona katika hii video yako, utaandika hapo vizuri inshallah. Kwa hiyo kama utaweza kusoma basi chukua, kama unaweza mwenyewe kufungua Qur'ani, andika surati Ar-Rahman kuanzia ya kwanza mpaka ya 6, kisha utakuja katika surati Qiyama aya ya 16 na 19, utakuja kuandika surati Buruji aya 21 na aya 22, kisha utatia maji ya mvua na maji ya Zamzam insha Allah taala, utatumia kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Hii dua unaweza kuandika ukampa watatu watatu wanne watano, kwa sababu Qur'ani haina kikomo eti kusema mimi na huyu tukiitumia tutakuwa tumeimaliza. Hawasu hiyo haipo. Qur'ani tangu iliposhuka hadi leo tunazidi kugawana na tunaendelea kufanya nayo kazi na bado hiko pale pale biiznillah taala. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaponye. Lakini kabla ya yote, Mtume anasema kila ugonjwa umeumbwa na dawa yake. Kwa kama wewe unasumbuliwa maradhi mbalimbali kama vile ya sugusugu, una matezi dume, una matatizo ya nguvu za kiume, una matatizo ya pressure, una matatizo ya moyo, ini labda, una matatizo ya bawasili na mengine kama ambao unawafahamu yanakusumbua, ukienda hospitali dawa unapewa tu na kliniki na vitu vingine, basi kundana na Bi Zainabu kwa 0713 81 85 86 akupe ushauri lishe gani, miti, matunda gani na vitu gani uweze kuvitumia au vyakula gani viweze kwenda kukusaidia. Hongereni sana kwa wale tayari msha subscribe, lakini jukumu letu mbalimbali kuweza kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali na kuhifadhi haya masomo yaweze kutusaidia kizazi hichi na kizazi kijacho. Nadwa Online TV, mimi na wewe pamoja katika imani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.